يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Watukufu wa Islam, na kuhusieni kama nami ninavyohusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza maamrisho yake yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha na kujiepusha na makatazo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Watukufu wa Islam, alhamdulillah tumeumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, na bila shaka leo tukiwa ni Ijumaa ya kwanza katika mwezi mwingine ambao ni mwezi wa mfungo mosi. Watukufu wa Islam, kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani sio mwisho wa kumalizika kwa ibada. Maana tupo baadhi ya Waislamu tunafahamu pengine, tunaona kwamba unapomalizika mwezi wa Ramadhani kwamba ibada nayo, yani kuabudiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo imekuwa basi. Na hivyo ni fahamu potofu au ni fahamu mbaya, kwa sababu ukizingatia aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Adh-Dhariyat ambayo inasema kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na hatukuwaumba majini na binadamu isipokuwa lengo kubwa la kuwaumba wao ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo tu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, hakuna jingine. Kwa hivyo kama mwanadamu anafahamu kwamba lengo lake kuja hapa duniani ni kumwabudu Mungu tu, basi hakuna sababu kwamba kumalizika mwezi wa Ramadhani yeye akawa anaacha kumwabudu Mungu. Hapo atakuwa anaingia katika makosa makubwa. Bali kuja kwa mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani unakuja kama ni muongozo kwetu sisi Waislamu, unakuja kama ni mafundisho kwetu sisi wanadamu, namna gani tuishi katika miezi mingine. Umekuja kutufahamisha na kutuelekeza namna ya tabia zetu, vipi tunavyoziishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kumalizika kwake mwezi wa Ramadhani, vipi tabia zetu tunatakiwa tuishi nazo. Kwa maana kama tulipokuwa katika mwezi wa Ramadhani tunajaa msikitini, basi ni siku zilizobaki zote turejeeni misikitini kama kawaida. Mwezi wa Ramadhani tukisaidiana kwa hali na mali, kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu amemwafikia uwezo wake, basi kumalizika mwezi wa Ramadhani mambo ya kusaidiana yawe yanaendelea. Ni fundisho tu mwezi mtukufu wa Ramadhani na kututakasa na makosa yetu ambayo tulikuwa nayo, ni kisafisho pia. Mwezi mtukufu wa Ramadhani umekuja kutusafisha na yale mambo ambayo tuliyafanya. Kwa hivyo baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani, inapaswa sisi wanadamu ni kubadilika nafsi, kubadilika matendo yetu, Sio umemalizika mwezi wa Ramadhani, sio ndo tunarudi au tunaendeleza yale matendo yetu mabaya ambayo tulikuwa nayo. Hapo tunamkosea sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitupa usia au alitufahamisha faida baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani. Akatuambia ukimaliza mwezi wa Ramadhani au baada ya kuikamilisha saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, akatuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tufuatishe sita min Shawwal, funga sita hii katika mwezi wa mfungo mosi. Na akatuambia, akatufahamisha hasa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam daraja na mathawabu ambayo anayepata mtu kwa kufunga sita Shawwal ni sawa na ambaye amefunga mwaka mzima, fadhila ya thawabu ambazo anazipata. Sasa ndugu yangu Muislamu, sijui mpaka leo wewe ushafika angalau saumu ngapi za kuzifunga sita Shawwal? Na fursa hii maulama wakaifasiri na kuielezea kwamba ikiwa mtu hakubahatika kuweza kuzifunga mwanzo saumu hizi za sita Shawwal, basi japo siku za mbele katika mwezi huu wa mfungo mosi, mwezi huu wa Shawwal, kabla ya kumalizika mwezi huu wa Shawwal, jitahidi ndugu yangu Muislamu, hakikisha sita Shawwal uwe umezifunga, kwa sababu ni jambo kubwa kubwa sana ambalo daraja yake ni kubwa. Baada ya kupata fadhila za Ramadhani na unapata fadhila nyingine za sita Shawwal. Watukufu wa Islam, siku moja alipofariki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fadhaa za maswahaba zilikuwa kubwa mno. Maswahaba walifadhaika, tena kufadhaika kuliko kubwa. Kipenzi cha umma ameondoka dunia. Sasa wakati huo fadhaa waliokuwa nayo maswahaba kwa kufariki bwana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka kufikia hatua Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu akawaambia masahaba, yoyote ambaye nitamsikia anatamka maneno kwamba Muhammad amefariki, basi akasema ramaitu unqa, shingo yake mtu huyo nitaikata, nitamua. Ile fadhaa aliyokuwa nayo ilipindukia kwa Sayyidina Abu Bakr, Umar ibn al-Khattab. Anasema yoyote ambaye nitamsikia ananadi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefariki, basi nitamtoa shingo yake, nitamuua. Basi baada ya muda tu Sayyidina Abubakar, kwa sababu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anafariki ni katika sahaba ambaye yeye alikuwa hayupo. Sayyidina Abubakar alikuwa katika pilika zake. Taarifa aliipata akiwa njiani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiaga dunia. Akakimbilia, alipofika akaingia ndani ambacho ni chumba cha Bibi Aisha radhiallahu anha, ndimo alipofariki Mtume wa Mwenyezi Mungu. Hivyo ndio historia inasema alifariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwili wa Bibi Aisha radhiallahu anha. Na kwa sababu mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa makubwa mno kwa Bibi Aisha radhiallahu anha. Na wakati huo kama tunafahamu historia kwamba ilikuwa Bibi Khadija tayari hayupo tena katika ulimwengu, alikuwa ameshatangulia mbele yake. Na baadhi ya maulama wanaeleza kwamba hata wale wake zake walifahamu, ambao wale aliokuwa nao walifahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amegubikwa mno na mapenzi ya Bibi Aisha radhiallahu anha, na ndio maana walimpa fursa siku za mwisho kabla ya kuiaga dunia, bwana Mtume kuiacha dunia, walimpa fursa abaki alale kule, akae kule kule kwa mama Aisha radhiallahu anha, awe analala kule siku zote za mwisho zile za uhai wake. Watukufu wa Islam, Saidina Abubakar alipoingia ndani, alipomuona kweli au aliposhuhudia kwamba kweli bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameaga dunia, akambusu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika paji lake la uso, na hiyo ni sunna, kumbusu mtu katika paji la uso wakati ameaga dunia au wakati amefariki, hiyo ni sunna. Hata mzee wako tayari ukijua kwamba roho yake imetoka, basi katika mapenzi makubwa nenda kambusu katika paji lake la uso, ni sunna pia ambayo hiyo alifanya Saidina Abubakar radhiallahu anhu alipofariki Mtume akambusu katika paji lake la uso, na akatamka maneno wa Saidina Abubakar radhiallahu anhu akasema, tibtu hayya wa mayita. Anasema umekuwa mzuri tokea ulipokuwa hai, ulikuwa mzuri wa sura yako na mpaka hivi umeondoka dunia, basi uzuri wa sura bado Mtume unang'ara uso wako mzuri. Aliyatamka hayo maneno alipokwenda kumuona Mtume katika roho yake wakati ishatoka. Na hivyo ndivyo wanapofariki watu wema. Watu wema mara nyingi wanapofariki sura zao zinakuwa ni bashasha baada ya kutoka roho zao, huzikuti ni sura za mahuzuni na masikitiko makubwa, bali utaona dalili tu na ishara kwamba huyu ni mtu alikuwa ni mwema. Na mimi hata nishawahi kupigiwa simu hivyo, akanieleza siku moja, asema kafariki, na bila shaka alikuwa ni mzee wangu, kafariki hali ya kuwa sura yake ina bashasha. Na hayo maneno alinipigia mwalimu, ananieleza mwalimu wangu ambaye alinisomesha, amefariki mzee wako hali ya kuwa sura yake tunaiona ina bashasha. Nikasema alhamdulillah, neema. Kwa hivyo watukufu Islam, baada ya kulishuhudia lile tukio, Saidina Abubakar na huku anasikia maneno ya Saidina Umar namna alivyokuwa mkali, kwa maana yeye ile fadhaa iliyokuwa kubwa upande wake mpaka kuyafikia maneno ya kumuua mtu ambaye atatamka Mtume kafariki. Saidina Abubakar akaenda akapanda juu ya mimbar, katika mimbar, kisha akawasomea aya ambayo imo ndani ya suratu Ali Imran aya 144. Anasema Allah, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'an wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Wama Muhammadun, na hakuwa Muhammad illa rasulu, isipokuwa ni mtume tu katika miongoni mwa mtume, naye ni mtume tu kama mitume wenzake. Qad khalat min qablihi rusul, wamechatangulia huko umma zilizopita mitume kabla yake wametangulia. Afa in mata au kutila inqalabtum, hivi akifa au kuuawa kuuliwa, inqalabtum ala aqabikum, hivi mtarudi nyuma kwa visigino vyenu mkaacha dini ya haki, mtarudi nyuma muiache dini. Na hapa tukufahamu tunafundishana nini? Tunachokifundisha kwa kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani sio mwisho wa kumwabudu Allah. Saidina Abubakar alipanda katika mimbar. Mwenyezi Mungu kwa kumalizia hii aya anasema waman yaqalib ala aqibai, na yote ambaye atarudi nyuma kwa kisigino chake akaacha dini ya Allah, falan yadhurra Allah shay'a, hatomdhuru Mungu kwa lolote, kwa kitu chochote. Wasayajzi Allahu shakirin, na atawalipa Mwenyezi Mungu wale wenye kushukuru.
Baadhi ya wanafiki imani zao dhaifu, wale ambao ilikuwa imani ndani ya nyoyo zao bado zilikuwa dhaifu, wengine walirtadi. Lakini Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu alipopanda katika mimbar aliwaambia maneno, aliwasomea hii aya. Sayyidina Umar radhiallahu anhu anasema, yani, na ndio kwanza ninaikuta nahisi kwamba hii aya ndio kwanza inaniteremkia. Naona kwamba hii aya ndio kwanza Allah anaiteremsha sasa kwa fadhaa iliyokuwa imenifika. Sayyidina Umar alitamka maneno haya. Baada ya kuisikia hiyo aya, Sayyidina Umar akabidi roho yake atulie, maana kwa fadhaa alisahau sasa kwamba hii aya ya Mwenyezi Mungu ipo ndani ya Qur'an. Man kana ya'budu Allah, Sayyidina Abu Bakar alipopanda mimbar akamwambia maneno, man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamutu, yoyote ambaye anamwabudu Mwenyezi Mungu kiukweli, basi afahamu kwamba Mwenyezi Mungu yu hai na hatakufa na atabakia milele. Lakini kwamba mtu aliyekuwa anafanya ibada kwa ajili ya mtume, basi tayari mtume hakika yake yeye ni mayiti, ameshafariki. Innaka mayitu wa innahum mayitun, yeye tayari ameshafariki. Kwa hivyo kama mnamwabudu Mungu kwa sababu mtume alikuwa hai, basi mtume hayupo tena. Na kama mnamwabudu Mungu mmoja na mnaamini kwamba imani ya Allah tu, basi mjue kwamba Allah yupo na anaendelea. Kwa hivyo nasi tunakumbushana Waislamu, kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani sio kwamba Mwenyezi Mungu tayari hayupo, bali saa yote, muda wote katika maisha yetu tunaonekana na anajulikana yote ambayo sisi tunayatenda. Yote Mwenyezi Mungu anayabebesha na yote yanaandikwa. Na siri kabisa ya kuandikwa matendo yetu ni wakati Nabii Adam alayhi salam siku moja alipoangalia wakati anaumbwa, alikuta umri wa watoto wake. Miongoni mwa umri wa watoto wake aliukuta umri wa baba yetu Nabii Daudi alayhi salam, miaka yake. Na alikuta miaka ya Nabii Daudi alayhi salam ni kidogo. Akamwambia, ya Rabbi, mbona miaka yake huyu ni kidogo? Mbona watoto wangu, miongoni mwa watoto wangu huyu umri wake miaka yake ya kuishi ni kidogo? Akamwambia Mwenyezi Mungu akamjibu Nabii Adam alayhi salam, akamwambia kadari yangu, hukumu yangu imeshapita hivyo, kadhaa yangu nimeshahukumu hivyo kwamba umri wa Daud utakuwa ni huo. Basi akamwambia, ya Rab, naweza kutoa kupunguza katika umri wangu? Akamwambia naam, hakuna kosa ukipunguza katika umri wako kumpa kwa ajili yake. Nabii Adam alayhi salam akapunguza umri wake ambao aliandikiwa na Mwenyezi Mungu kuishi maisha haya ya dunia, akampa mtoto wake ambaye ni Nabii Daudi alayhi salam. Na tunasema mtoto wake kwa sababu sote asili yetu baba yetu Adam alayhi salam. Na wanasema maulama, kila mwanadamu lazima atakuwa na chembe ya udongo katika mwili wake. Silsila ile aliyoumbiwa baba yetu Adam alayhi salam, lazima athari yake kila mwanadamu awe nayo. Maulama wamefasiri hivyo. Kwa hivyo Nabii Adam alayhi salam alitoa umri wake akampa Daudi alayhi salam, Nabii Daudi. Kisha baada ya Mungu kumleta ulimwenguni hapa duniani, alipoanza maisha baba yetu Adam alayhi salam, ilipofika baada ya muda mrefu kuishi duniani, ilipofika wakati wake, saati al-akhira, saa ya mwisho ya kuacha dunia, Nabii Adam alayhi salam alipoendewa na malakul maut kwenda kuchukuliwa roho yake, akaambiwa tayari ajali yako na muda wako umeshafika kuondoka dunia, kuiacha dunia. Nabii Adam alayhi salam akamwambia malakul maut, mbona umefanya haraka? Nabii malakul maut akamwambia, sijafanya haraka, tayari umri wako umefika, Na Allah ndio amenituma nije nichukue roho yako. Nabii Adam anasema, Mtume ana hadithi, anaitolea hadithi habari hiyo, anasema alikana Nabii Adam, alikanusha, alikataa, akasema bado haiwezekani, umri wangu bado haujamaliza. Akakumbushwa historia, akaambiwa kuna siku ulipokuwa unaumbwa uliuona umri wa Daudi alayhi salam, na ukaamua kutoa umri wako kidogo, nusu ya umri wako mpe yeye, au baadhi ya umri wako uliotoa ukampa yeye. Basi alipokumbushwa vile, wanasema pia kumbukumbu haikumjia Nabii Adam, alisahau kwamba umri wake aliutoa kwa ajili ya kumpa Nabii Daudi alayhi salam. Lakini mwisho tena ilibidi akubali Nabii Adam alayhi salam kwamba umri wake ni kweli alimpa Daudi alayhi salam. Ndio hapo ilipochukuliwa roho yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipojua hivyo, alipoona kumbe hawa wana Adam hivi ndivyo walivyo, hawa wana Adam ndivyo walivyo, ni wenye kusahau sana, na ndio maana tukaitwa insani, ni watu wenye kusahau sisi wanadamu. Allah akawaika hao malaika Raqib na Atid, ambao hao wanaandika kila unalolifanya na ndio litakalokuwa ushuhuda siku ya Kiyama. Ukipinga, ukikataa, ukikanusha, unawekewa ushahidi malaika, unaonyeshwa daftari zako za ushahidi yote ambayo uliyafanya. Kwa hivyo watukufu Islam, tunahusia sana kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani. Bado sio mwisho wa ibada, bali tunatakiwa tuendelee na ibada, kwa sababu Allah yupo na anatuona, na malaika wapo aliowatuma kwa kazi hiyo, wapo wanaandika yote ambayo tunatenda katika ulimwengu. Tunaomba Allah tujalie kila alkhair, atusamehe madhambi yetu, atujalie katika waja wake wema. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati al-hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Ud'u Allaha antum muqinuna bihi. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Watukufu Islam, nakuhusieni kama nami ninavyohusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Taqwa Allah. Taqwa Allah ni jambo kubwa watukufu Islam. Watukufu Islam, baada ya nasaha chache ambazo tumezizungumza kuhusiana